Nataka nikuonyeshe sababu na wakati ambao Mungu humwadhibu mtu. Sababu na wakati ambao Mungu huadhibu mtu. Walimu wa uongo hawawezi kufundisha kwamba Mungu anaadhibu. Ni walimu wa kweli tu ambao hawafanyi kazi ya mhubiri wa Injili kama kitega uchumi ndio atakwambia kwamba Mungu huwa anapiga, Mungu huwa anachapa, Mungu huwa anatandika, Mungu huwa anaadhibu. Sasa lazima ufahamu kwamba Mungu hutumia adhabu kama njia ya mafundisho, lakini kama njia ya kukutoa kwenye njia ya uharibifu na kukuleta kwenye njia yake inayompendeza yeye kama baba wa roho yako. Sasa tuangalie ni sababu gani na wakati gani ambao Mungu humwadhibu mtu. Mungu anamwadhibu mtu wakati gani na kwa sababu gani Mungu anaweza kukuadhibu wewe? Lazima ufahamu sababu ambazo zinaweza leta adhabu kwenye maisha yako kutoka kwa Mungu, kama jinsi ambavyo wewe kama mzazi, mtoto anapokwenda kuiba mboga jikoni ambayo ulikuwa umeiweka kwa ajili ya chakula cha usiku, ukakuta mtoto yule kaenda pale kwa siri kala mboga yote, unampa adhabu. Sasa vile vile hata wewe kama mtoto wa Mungu, kuna maeneo na kuna sababu ambazo ukiingia kwenye hizo sababu hautakosa adhabu. Sasa tuangalie sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kupelekea Mungu kukutandika, kukuadhibu, kukuchapa. Sababu ya kwanza kabisa, Mungu humwadhibu mtu pale mtu huyo anapokataa kusikia. Mungu hutoa adhabu kwa mtu yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu, anasema ameokoka, anasema ni Mkristo, anaenda kanisani, anahudhuria ibadani, anahudhuria semina, anahudhuria makongamano, anahudhuria ratiba za ibada kanisani, lakini ni mtu asiyesikia. Biblia inasema imewapasa kuwa watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Sasa unapokuwa mtu usiyesikia, usiyetaka kubadilika baada ya kuhubiriwa, kufundishwa, unafundishwa kila siku. Biblia inasema watu hawa ni watu wanaofundishwa kila siku, lakini hawafikii ujuzi wa kweli. Sasa kama wewe ni mtu usiyesikia, elewa kabisa hautakwepa adhabu ya Mungu. Kwa mfano hapa tunasema utaratibu wa kanisa letu kama kanisa la EAGT, mojawapo ya sifa inayokufanya wewe uwe mshirika halali wa kanisa letu, mojawapo ni uaminifu katika utoaji wa zaka. Lakini mbili, lazima uwe mwaminifu katika uhudhuriaji wa ibada. Haupaswi kuhudhuria ibada siku unayotaka. Lazima uwe mhudhuriaji mwaminifu wa ibada. Lazima uwe mtoaji mwaminifu wa zaka. Usitoe zaka siku unayojisikia kutoa, na usitoe zaka kiwango unachojisikia kutoa. Utatoa zaka kiwango kilichoagizwa na neno la Bwana. Sema amen. Sasa kama wewe ni mtu unayefundishwa kila siku lakini ubadiliki, hutaki kusikia, hutakosa adhabu. Ayubu sura ile ya 33 mstari wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, japokuwa mtu anajifanya hasikii. Sasa kitendo cha kutokusikia ndio kitendo cha kutokujali. Nisomee mstari wa 20 pale hadi wa 23.
Imeandikwa, hata roho yake huchukia chakula,
Sikiliza. Hata roho yake huchukia chakula,
na nafsi yake huchukia nyama nzuri.
hata nafsi yake inachukia nyama nzuri.
Nyama ya mwili wake huliwa.
Nyama ya mwili wake huliwa, na mifupa yake isiyoonekana inatokea nje. Angalia adhabu ya Mungu. Yaani wewe kama utakuwa ni mtu usiyetaka kusikia, Biblia inasema nyama yako italiwa na mifupa yako itaonekana. Mifupa yako hiyo ambayo haipaswi kuonekana. Kwa nini watu wengi wanakonda mpaka unaona mifupa? Ni kwa sababu ni watu wasiosikia, wanapitia adhabu ya Mungu. Mungu anasema mara moja, hata mara mbili, lakini mtu asikii. Ili sasa asikie, Mungu anafanyeje? Anamwadhibu kwa kupiga mwili wake kwa homa, kwa magonjwa.
Naam, nafsi yake inakaribia shimoni,
Nafsi yake inakaribia kupelekwa shimoni kwa sababu ya kutokusikia, kutokujali.
na uhai wake unakaribia uangamizi, kwamba Akiwapo malaika pamoja naye mkalimani, mmoja katika elfu, ili kumuonyesha binadamu hayo yampasayo.
Hiyo Mungu anamwadhibu mtu huyo ili kumuonyesha yampasayo.
Ndipo amuoneapo rehema.
Hapo baadaye sasa Mungu atakuja kumuonea rehema. Ishia tu hapo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopitia mateso, tunapigwa na njaa, unakosa chakula mpaka mwili unakonda, unaisha. Kumbe ni mapigo ya Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu sio wewe uteseke. Lakini pale unapokuwa mtu usiyejali, usiyetii, usiyesikia sauti ya Mungu, usiyetaka kubadilika kutokana na maonyo unayoonywa kila siku kanisani, sasa Mungu anaachilia kipigo, kipigo ambacho kinagusa mwili wako moja kwa moja ili upate kujifunza njia za Bwana. Kwa hiyo pale unapokuwa mtu usiyesikia, mtu usiyejali, unaelezwa jambo hili linaingilia hapa, linatokea upande wa pili, upo tu. Elewa kabisa, na kwa sababu Mungu anakupenda na hataki upotee, atapeleka mapigo.